Mungu anajibu, mmeniibia zaka na dhabihu. Wizi upo na watu waliiba toka huko na wanaendelea kuiba na wataiba. Wizi upo, watu waliiba toka zamani, hao waliotangulia na wakafa walikuwa wezi, wanaiba, na hata leo waliopo wanaiba, na watakaokuja wataiba. Sasa wanaiba wapi? Wanaiba kwa watu, lakini bila woga kabisa wanaiba pia kwa Mungu. Kwa Mungu pia wanaiba. Na sasa ukiangalia kule duniani wanaiba, na kuna sheria zake za wizi, kwamba mwizi anafanywaje. Lakini huku kwa Mungu wanaoiba ni nani? Hapa Mungu alikuwa anasema na taifa lake ambalo leo ni kanisa. Hao wanaosema mimi ni wa Yesu, mimi nimeokoka, mimi niko kwa Yesu, maisha yangu nimeyaweka huko. Huyu ndiye Mungu alizungumza naye toka huko. Kitabu hiki cha Malaki, huyu Malaki alikuwa nabii, na nabii huyu alisema na kanisa, hajaiambia dunia, amesema na kanisa, wale watu wa Mungu. Mungu akasema mwanadamu huyu aliyeokoka anaweza kumwibia Mungu? Sasa watu wakaulizana zamu zile, tunaibaje Mungu? Tunakuibia kwa mfumo gani? Sasa Mungu anasema kuto kutoa zaka unaiba kwa Mungu, wewe ni mwizi. Sasa tukifuatilia sheria za wizi na adhabu zake ni mbaya, kwa sababu Mungu ukisoma pale mbele anasema mmelaaniwa kwa